Okay, kuelekea hitimisho la mada yetu iliyokuwa inasema kuelekea uchaguzi za serikali za mitaa, jamii inatakiwa kufanya nini kupata uongozi bora? Tumeongea vitu vingi sana, lakini nilikuwa natamani tupate hitimisho. Bwana Chifu, jamii ifanye nini?
Mimi ni kushukuru sana. Mimi of course kabla sijaenda hapo mwisho, hamna kitu kibaya sana kama kuendesha nchi kwa huruma.
Mm. Okay.
Yaani watu wanaishi kwa huruma ya mtu.
Mm.
Huyu ni Mama Samia ameruhusu mikutano isitokee.
Mm.
Kwa hiyo mikutano ilikuwa inaruhusiwa kwa mujibu wa katiba, ila akaja mtu kwa kiburi tu, kwa sababu ni president tu, yuko nje ya katiba, yani kwa malengo ya mikutano akafanyaje, akaiondoa.
Mm.
Yani alafu akaja mwingine tena ambaye alikuwa ni makamu wake akarudisha mikutano. Hilo ni taifa au ni nini? Yani hiyo ni nini hiyo? Yani kwa hiyo maana yake watu wanaishi kwa huruma za watu, taifa linaishi kwa huruma. Yani kwa hiyo akija mtu mwingine mwenye tabia kama za Rais Magufuli aje afike mikutano azuie.
Mm. Mm.
Ndio maana tunazungumzia comrade habari ya kupunguza mamlaka ya rais wa nchi yetu. Na tukizungumza kupunguza mamlaka, watu wasijiangalie walioko madarakani. Unajua ukizungumza kupunguza mamlaka au katiba mpya, kuna watu wanahaa. Leo kuna watu ni wanufaika wa katiba mpya. Kwa mfano sisi Chadema tunazungumzia habari za uwepo wa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, kwamba wale wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya sisi tutakuwa tunawaita kwenye serikali tutakayoiongoza kama Chadema, tunawaita governors, ambao governors watachaguliwa kwenye maeneo yao mahalia, kwamba sisi mkuu wetu wa wilaya ni fulani bwana, ili wananchi wao waweze kumwajibisha pindi anapokuwa na vibaya. Leo tuna wakuu wa wilaya anakuja, kwa mfano unampeleka mkuu wa wilaya aongoze Karagwe kutoka Dar es Salaam, watu wanalima wanafanya yule hata vya kilimo hajui, yule anakwenda kulinda interest za kisiasa na kiuchumi za yule aliyemteua, yani anakwenda pale kama mkoloni. Sisi Chadema tunasema wale viongozi watokane na uchaguzi, wachaguliwa na wananchi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tunaweza tukamshukuru rais kwa malezi na tabia zake yeye kama yeye, lakini tutaishi hivyo mpaka lini?
Mm.
Leo tumezungumzia 4R, brother anazungumza kwamba wamekosea kama CCM, na mimi nakushukuru kwa kukiri, lakini tutaishi hivyo yani mpaka lini? Yani ninyi CCM mnatengeneza ajali, yani ninyi mnatengeneza ajali alafu mnakuja kama trafiki kufanya uokozi wa ajali hiyo.
Mm.
Yani kwamba mnatengeneza kitu wakamatwe viongozi wetu, wapigwe, waonewe, wadhalilike, alafu katibu mkuu aseme waachie. Kama taifa hatuwezi tukaenda hivyo. Sasa jamii ifanye nini? Na hapo kwa kweli ningependa kuzungumza kidogo katika uchaguzi wa serikali za mitaa, jamii ifanye nini?
Mm.
Kwanza tulizungumzia habari ya kutembea kwa rushwa kwenye chaguzi. Naomba nisisitize pale. Leo taifa letu kwenye mahala pengi sana katika visiwa vya Zanzibar nadhani na Tanzania bara, kuna kauli zimejengwa kwenye vichwa vya wananchi almost wote, neno la umeniachaje.
Mm. Mjumbe.
Kuna baadhi ya watu leo wanasema hali ni ngumu, ila kampeni zinakaribia.
Mm.
Mimi ni mwanamtaa, yani mtu wa kitaa pasai kabisa, nazungumza kwa sababu nayasikia.
Mm.
Mtu anasema hali ni ngumu, subiri kampeni zimefika. Maana yake leo CCM, katika CCM wao wakiwa na bunge la chama kimoja, tumeshuhudia wanauza bandari. Walitaka kuiuza bandari kimilele, kelele zikapigwa, na zilipopigwa yakawepo at least marekebisho kidogo, wakauza bandari kwa miaka 100. Hayo ndio tunayoyajua, mengine hatuyajui. Leo kuna fedha nyingi ambazo zimepigwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri mbalimbali, kupitia na wizara mbalimbali, wizara ya madini, kwenye masuala ya mambo ya ndani, kwenye masuala zima ya waziri wa fedha, waziri wa kilimo. Unasikia kelele nyingi, hata wakina mpira wametusaidia. CAG ametoa ripoti zake consecutive kama tatu tangu Mheshimiwa Rais aingie madarakani. Lakini mimi ukiniuliza, mimi sijaona wale watu ambao wamesababisha Wizi wa fedha za umma wakiwajibishwa instantly, kwa sababu kazi ya CAG ni kubaini, ni kutoa ripoti, na kishatoa ripoti bunge linatakiwa kuwajibisha wale wote ambao wamefanya ubadhirifu kwenye maeneo mbalimbali serikalini. Sasa hatujaona watu wakiwajibishwa. Maana yake leo wamezungumzia sukari, walivyoingiza vibali na wizi ambao umefanyika kwenye upande wa sukari. Nilimsikia Mpera Zama anaenda mahakamani, sijui ametishwa, unajua chama kimoja kina shida, anaitwa kwenye party caucus na nini, acha hili na chafua chama, hajaenda mahakamani. Maana yake ni nini? Nilimsikia mbunge wa hapa Mr. Niletee, unajua ile nafasi ilibidi awepo mimi bwana. Niletee yeye akaenda. Lakini nilimsikia kwenye moja ya mikutano yake anasema alikuwa hajawahi kugombea, ila anagombea kipindi hiki. Sisi watu ambao tunafanya analysis, alikuwa asemi yeye ni pesa. Ni pesa. Yaani kwamba leo ndo nakuja kugombea, maana yake unatamba. Maana yake una kitu. Maana yake ndio hiyo umeniachaje? Wananchi wao wenyewe wamesubiria fedha zilizovunwa ndani ya bunge na zilizovunwa ndani ya whatever. Wananchi wanasubiria kupewa zile fedha, iwe 10,000, iwe 20,000. Leo kuna watu mbalimbali wanapita wanaandikisha watu mikopo ya vikundi vya wakina mama, pesa za Mama Samia. Mama Samia pesa amezitoa wapi hizo fedha hizo? Sisi tunajua hizo zote ni hongo. Fedha za Mama Samia, vikundi mbalimbali wanaunga. Leo kuna watu walikuwa waona umeme, wana CCM na wajumbe wanapita wanaandikisha kwamba sasa umeme tunaleta umeme bure. Hizo zote ni rushwa. Kwa hiyo wananchi wafanye nini? Mimi niwaombe wananchi wenzangu, kwanza sisi wa Chadema tutakapokuwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tutakakopita, tunawaomba msituambie mmetuachaje. Sisi hatuna hela za kufanyaje za kutoa. Na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, akasema ukiona mtu anatafuta Ikulu kwa fedha, umuulize Ikulu kuna nini? Maana Ikulu hakuna biashara. Kama unataka Ikulu kwa kutumia fedha, utazirudishaje? Kwa sababu Ikulu hakuna biashara. Sasa hizi habari za kupata viongozi wanaotokana na fedha, na ndiyo maana leo ukienda mtaani kuna matatizo makubwa, vyakula vimepanda, hakuna anayesema. Ukienda kwenye barabara zetu tuna maberi ya kufa mtu, hakuna anayesema. Ukienda kwenye kahawa, bei ya kahawa ya mkoa wa Kagera na bei ya kahawa ya Uganda na Kenya inatofautiana kwenye malipo ya wananchi kwa sababu ya hali ambayo bei ya kahawa imefanyaje, imepanda. Lakini unga umepanda, sukari imepanda, sabuni imepanda, mafuta yamepanda. Wanafunzi wetu wanapomaliza masomo kwenda universities hawapewi mikopo. Ukienda mashuleni hatuna walimu wa kutosha. Ukienda kwenye mahospitali hakuna madawa. Lakini viongozi waliochaguliwa wala hatuwasikii wakisema bungeni. Kwa sababu gani? Inawezekana walipatikana kwa hongo. Kwa hiyo walipatikana kwa hongo, walipatikana kwa nilete, walitoa hela. Kwa hiyo hawakusemei chochote. Ila hapa mwishoni hapa mwaka mmoja kabla ya uchaguzi watakuja, tutawaona sana kwenye misiba, tutawaona sana kwenye sherehe, watatoa pesa kwenye maeneo mbalimbali, wataonga watu. Na bahati mbaya wananchi wetu na wao wameshajiandaa katika msingi wa umeniachaje. Kwa hiyo niwaombe wananchi kwamba wana kazi kubwa ya kukataa rushwa, wana kazi kubwa ya kuentertain rushwa. Kama walikuwa na kiongozi ni wa serikali ya mtaa, miaka 5 imekwisha hajaweza kuweka mkutano, lakini leo anapita anaonga fedha. Tujiulize, anaonga hizo fedha amezitoa wapi na atazirudisha vipi? Kama ni diwani hajaweka mkutano, hajadili na matatizo ya watu, leo anapita anaonga fedha, hizo fedha amezitoa wapi na atazirudishaje? Kama ni mbunge na kama ni rais. Lakini tumeshuhudia hapa, mwisho nimalizie, kila mtu akisimama anasema mama amefanya, kila mtu akisimama anasema mama amefanya, kila mtu akisimama anasema mama amefanya. Ni muda wa sisi kuwauliza ninyi mmefanya nini? Kama mama amefanya, wewe umefanya nini katika uongozi wako? Kwa hiyo niwaombe wananchi, kwanza ninaomba mjipange kupambana na swala la rushwa. Yaani hata wewe ukiletewa shilingi 10,000, hiyo hela ni yako, ni sehemu ya fedha za bandari wabunge walizoiba. Ukiletewa 50,000 ni sehemu ya fedha za bandari, ni fedha zako. Kwa hiyo naomba wananchi wala hilo wawe nalo. Leo mwisho tuna wanafunzi wa secondary. Msikilizaji, naomba mniwe radhi kabisa. Leo tunapofika wakati wa uchaguzi, na leo tunaenda serikali za mitaa, kwa upande wa manispaa ya Bukoba kwa mfano, tuna mitaa ambayo kwayo tuna shule za secondary ambazo ni bweni. Kwa mfano tuna Ihungo, ni mtaa mmoja wapo pale. Tuna Rugambwa ni mtaa pale kwenye kata ya Kitendaguro. Tuna Kaororo sekondari ni mtaa pale wa Rome. Tuna Kiaya, tuna shule pale. Hizi shule zimekuwa zikitumika vibaya kwenye uchaguzi. Hizi shule CCM, I'm sorry to mention, wamekuwa wakizuia watoto wetu wao ambao tumewazaa sisi. Wakija viongozi wa serikali wa CCM wanawabeba hata kwenye maroli, tena wanawapeleka wanawadampo pale, mikutano ikiisha wanawacha wanarudi kwa mguu. Lakini sisi viongozi wetu wa kitaifa wakija hapa hawawezi wakaruhusu wale vijana waje kusikiliza sera za chama kingine. Lakini mbaya zaidi, hata kwenye mikutano yetu tunayoelekea hawaruhusu upinzani tuende pale kuzungumza na wale watoto. Wale watoto ni wadau wa siasa, wamejiandikisha kupiga kura, ila wanaruhusu CCM tu ndio waende kuzungumza nao, wakiwapa michele ambayo huwa hawapi siku zote, wakiwaahidi disco na muziki, lakini sisi hatuendi kuzungumza nao. Hiyo yote ni rushwa. Sasa wanafunzi kama sehemu ya makundi maalum ya wadau wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ninaomba huo ujumbe waupate, na ninaomba tume ya uchaguzi isitumie vyombo vya dola, isitumie maagizo yoyote ile kwa walimu. Kama CCM wataenda kupiga kampeni kwenye hizo shule, na sisi wapinzani tunataka kwenda kupiga hizo kampeni kwenye mashule, na wasipokubali, tume isipokubali, na naomba nizungumze, mimi nitawaongoza viongozi wenzangu kwenda kwenye hizo shule kuhakikisha kwamba na sisi tunapiga kampeni. Kama wanazuia sote, watuzuie sote, lakini hatutaruhusu CCM waende kupiga kampeni kwenye yale maeneo alafu sisi tuzuiliwe. Kama inawezekana wapange ratiba, leo ni Chadema Jumatatu, kesho ni CCM, twende tubwage sera na tuende kwenye uchaguzi ambao ni huru. Niliona hilo nizungumze kwenye wananchi wafanye nini, ikiwa ni kupingana na rushwa na kuzuia rushwa kuanzia kwenye vyama vya siasa kwenda kwa wananchi, lakini kwenye makundi maalum, makundi kama shule ambavyo nimezungumza.
Asante sana. Karibu sana ndugu Kashilila, uweze kuhitimisha sasa kulingana na haya yote ambayo tumeongea. Jamii ifanye nini sasa kuelekea kwenye chaguzi hizi za serikali za mitaa ili kuhakikisha wanapata viongozi au uongozi ulio bora? Karibu sana.
Mimi kwanza nitatembelea alipopita ndugu yangu Chief na sorry, mimi waga nawapenda Chadema na ninawafananisha Chadema kama kuku aina ya jogoo. Jogoo katika kazi kubwa anayoifanya, sisi tuliokulia vijijini kule miaka hiyo hamna simu ya kuweka alarm, jogoo ndo ilikuwa alarm ya kwanza kumwamsha mtu, kumkumbusha kwamba asubuhi imefika. Napenda sana Chadema wawepo na hasa wenye uwezo mkubwa kama alionao Chief, kwa sababu unapomwona mtu anakimbia mbio nyingi usikimbilie kumsifia yeye, unatakiwa pia usifu na yule anayetumia jitihada ya kumkimbiza yule mtu. Chadema tunaomba muendelee kuwa mnatukumbusha kwamba kumekucha, tuamke, na sisi kweli CCM tumejipanga kuamka vizuri. Mimi nihitimishe kwa kusema machache sana. Moja ni kwamba ajenda ya katiba mpya sio ajenda ya Watanzania. Ajenda ya katiba mpya ni ajenda ya wanasiasa ambao wanajua wananufaika nini na ajenda hiyo, na sio Watanzania. Hayupo Mtanzania yoyote alishawahi kusimama anataka katiba mpya, ila viongozi wa vyama vya upinzani ndio wanaopinzana kutaka katiba mpya. Lakini pia hata wao wapinzani tumeona wanagombana pia. Mtazamo walionao ACT na Chadema ni tofauti. Chadema wanahitaji katiba mpya, constitutional reform, no constitutional amendment, wakati ACT wanawaambia uchaguzi umebakia mwaka mmoja na miezi michache. Mchakato wa kupatikana katiba mpya ni muda mrefu. Mimi naamini katika mchakato tupate katiba ambayo itakuwa very strategic. Siamini kwamba sio muumini wa katiba mpya, lakini sio wakati sahihi wa katiba mpya. ACT wanadhana kwamba kabla hiyo ni katiba tubili na kakipengele kadogo katume huru kwanza, ili tuweze kuvuka kwenye uchaguzi.
Maboresho.
Baada ya uchaguzi ndo tutoe muda tujipange kwa ajili ya katiba mpya. Amezungumzia mtazamo wa chama changu, sio kweli kwamba mimi siufahamu. CCM ni chama kinachosikiliza, ndio maana kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka yote hamna sehemu imeandikwa katiba mpya, haipo. Ila kwenye ilani ya vyama vya wenzetu ipo. Ilani za watu binafsi wanatangaza, ndio maana Magufuli alikuwa sio mnafiki. Magufuli aliwaambia sikupita popote kunadi katiba mpya, kwa hiyo msiniulize habari za katiba mpya. Kikwete aliwiwa kwamba hii ni ajenda, ngoja tuwasikilize na upande wetu.
Mchakato umeshafikia hatua nzuri. Leo tuna rasimu ambapo tukisema tunamalizia ni muda mchache. Kwa hiyo niamini kwamba katiba sio takwa la Watanzania kwanza, ila ni takwa la wafanyasiasa wa vyama vya upinzani, na wao ni wachache, na hata wao wapinzani wanahitilafiana katika hilo hoja. Zitto anaamini tume huru kwanza, katiba baada ya uchaguzi. Chadema wanang'ang'aniza, wanataka katiba sasa hivi. Mimi ninapinga sana maamuzi na mitazamo ya Chadema kuhitaji katiba kwa muda mfupi wakati tuna zoezi kubwa la uchaguzi. Watanzania wenzangu, msikubali kurubuniwa. Katiba sio takwa la kwenu kwa sasa hivi, katiba ni jambo la baada ya uchaguzi. Lakini umeniuliza kuhusiana na tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nini jamii inapaswa kufanya ili kupata viongozi bora? Pia tunapokinzana na wenzetu lazima tufikie point tu tunaungana mkono pia. Niungane mkono na Bwana Chifu kwa kulaani na kupiga vita swala la rushwa. Limekithiri ndani ya vyama vyote, hata chama chao kina rushwa na kimethibitishwa na kiongozi mkuu kuliko yeye. Amethibitisha mwenyekiti, amemsemea Msigwa kwa sababu ameshatoka, lakini Lissu kaujiwa juzi, makamu mwenyekiti kakiri na kuthibitisha uwepo wa rushwa ndani ya Chadema. Kwa hiyo mimi niombe viongozi wa vyama vyote vya kisiasa tupigane, tupinge rushwa kupatikana kwa viongozi ili tuweze kupata viongozi walio wazuri. Lakini mwisho kabisa ni wasii, zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura ili uwe na haki ya kikatiba ya kupiga kura limemalizika kwa baadhi ya mikoa, lakini kuna mikoa mingine bado, kuna mikoa mingine ndio wapo wanafanya. Niwaombe Watanzania wote tujitokeze kujiandikisha ili tupate mamlaka ya kupiga kura. Wale waliokuwa wamekata tamaa, ndugu zangu wa Chadema, muda wa kukata tamaa umekwisha. Niwaombe wakajiandikishe, wasije wakasingizia tuliwaibia tena. Mama Samia ameweka dhamira ya kuweka free and fair election. Kwa hiyo wasije wakatumia kama criteria kwamba tumeibiwa tena, kumbe watu wao walikata tamaa wakaacha kwenda kujiandikisha. Hatuhitaji excuse, tunahitaji kushinda ushindi wa kishindo. Mwisho kabisa, kwa kuwa mpaka wenzetu wamekiri imani alionayo mama, mafanikio alionayo. 2015 ajenda kubwa ya wapinzani walikuwa wanasema CCM mna ajenda ya miradi ya kimkakati ya vitu, wakati mmeondoka kwenye miradi ya kimkakati ya watu. Ndio ilikuwa ajenda yao kubwa. Leo tunashuhudia miradi ya kimkakati ya vitu kama madaraja na Busisi imebakiza asilimia kama 20 kukamilika, 10 nafikiri imefikia 90, 10 Bwawa la Mwalimu Nyerere sasa hivi kwa kuna shida ya umeme, sasa hivi hamna shida, limeshaanza kusupply umeme. Lakini pia hivyo ni vitu vinavyoonekana ambavyo walikuwa na ajenda. Vipi kuhusu maendeleo ya watu? Tumeshuhudia kwa mara ya kwanza mama anavunja rekodi ya kufanya ajira kwa vijana tuliomaliza vyuo kuanzia mwaka 2015. Vijana wengi walikuwa mtaani kwa sababu kuna miaka zaidi ya 6 kulikuwa hakuna ajira rasmi. Kulikuwa hakujawahi kutokea katika tasnia mfano wa jeshi la wananchi kutoka ajira. Tulishuhudia mara mbili, na yenyewe kwa bahati mbaya, waliojenga ukuta wa Mererani na waliojenga Ikulu Chamwino, wale vijana JKT, lakini hakukuwa na intake yoyote iliyokuwa recruited rasmi. Lakini leo jiulize, ndani ya miaka mitatu ya Mama Samia amefanya recruitment katika jeshi la wananchi mara ngapi na vijana wangapi wameajiriwa, polisi, usalama wa taifa, magereza na kadhalika. Lakini tuangalie kada zingine, walimu na afya, na mpaka sasa hivi tunavyoongea, juzi wametoka kufanya udahili wengine. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania, kama kuna jambo tutalifanya baya ni la kumpoteza Mama Samia. Niwaombe Watanzania, huku kwenye wabunge, madiwani, mimi sitaki kuingilia, ila kilio changu ninaomba Watanzania wote tujitokeze kumchagua Mama Samia kwa sababu ndio solution ya matatizo ya Watanzania ya vitu na watu. Naomba niishie hapo. Nawashukuru sana ndugu wa Tanzania.
Okay, asante sana. Mtazamaji wa Stein TV, bila shaka tumefikia tamati ya kipindi chetu cha mada mezani, na tulikuwa na wanasiasa kama ulivyowasikia, na kipindi kimekuwa moto moto kwelikweli, na nakutakia siku njema. Naitwa Kevin Audax na hii hapa ni Stein TV.